Ahlan wa sahlan wa marhaba, bila shaka hujambo na karibu sana kwenye MshikemshikeViwanjani. Huu ni muda mwafaka kabisa tuelekee viwanjani kwenda kuziangalia taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo zimeshika hatamu kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Naye kualika kunako MshikemshikeViwanjani usiku huu mimi Hassan Ahmed. Bila shaka tutakuwa sanjari kabisa nawe mtazamaji kutokea sasa mpaka tamati ya MshikemshikeViwanjani. Tuanzie kunako wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Siku imekuwa nzito kweli kweli kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba, ambapo uongozi wa klabu yao leo umetangaza kuachana na wachezaji watatu ambao ni kiungo wa kati Jonas Gerard Mkude, mchezaji kiraka Erasto Edward Nyoni na golikipa Beno David Kakolanya. Mshtuko mkubwa ni kwa Jonas Gerard Mkude ambaye ameachwa baada ya kudumu Simba kwa miaka takriban 13 mfululizo na ndiye alikuwa mchezaji mwandamizi ndani ya kikosi cha Simba. Mkude alipandishwa na Simba kutoka kikosi cha vijana msimu wa 2011-12 na tangu wakati huo amekuwa akichezea Simba, lakini leo Juni 22 safari yake na Simba imefikia mwisho. Je, nini kitafuata katika panga la Msimbazi? Tusubiri na kuona. Mbali na taarifa hiyo, wakati hayo yakiendelea, Simba watani wao wa jadi Young Africans wameendelea na zoezi la kuaga wachezaji ambao hawatakuwa sehemu ya kikosi chao msimu ujao. Jana usiku wametangaza kuachana na kiungo mshambuliaji Bernard Morrison. Morrison amekuwa mchezaji wa tatu kuachwa baada ya Tuisila Kisinda, Dickson Isaac Ambundo na mikakati ya usajili wachezaji wapya ikoje? Ofisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Shaban Kamwe amezungumza na MshikemshikeViwanjani.
Wako wachezaji ambao mikataba umefika mwisho, na kwa mujibu wa tathmini ambayo imefanywa na ripoti ya benchi la ufundi ambalo Nasreddine Nabi ameondoka, lakini pia na evaluation ambayo imefanywa na viongozi au ameona tuwape sasa nafasi ya kwenda kutafuta changamoto nyingine baada ya mikataba yao kumalizika. Ipo hivyo kwenye taasisi yoyote, unakaa kwa muda fulani, inafanyika tathmini, unaona kwamba huyu kuna changamoto nyingine. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kabisa kwenye football, na niwaambie wachezaji wote ambao wamepewa mkono wa kwaheri na klabu ya Young Africans, na wote mwasikia kwamba Yanga ni familia. Kwa hiyo kama ni familia, maana yake wanakwenda kupata changamoto nyingine. Who knows, pengine msimu unaokuja tena kupata nafasi ya kurejea kwenye familia yao na wakaendelea kuipambania Young Africans. Kwa hiyo sasa hizi tunaagana na wachezaji ambao kwa mujibu wa tathmini tumeona hawa sasa tuwaruhusu waende kutafuta changamoto nyingine. Baada ya hapo sasa tutakuja hatua inayofuatia ya kumtangaza head coach, na huku kumtangaza ni bora hapa ikaeleweka kabisa na wanachama. Anaweza kawa ameshapatikana, lakini kuna procedure za ndani zinaendelea, alafu kutangaza ikaja baadaye. Kwa hiyo wakiona anatangazwa wasifikiri kwamba Yanga hawajashirikisha technical staff kwenye baadhi ya vitu vyake. Hapana, timu yetu inaongozwa kwa viongozi ambao wanazingatia sana weledi wa football, na ndio tunaelekezwa hivyo, umpe nafasi mwalimu mkuu afanye muundo wa benchi lake la ufundi, pia muundo wa timu anaohitaji. Kwa hiyo kufika wakati wa kumtangaza tutamtangaza, na wanachama na mashabiki wa Young Africans wanapata nafasi ya kumjua nani ni head coach wa timu yao kwa msimu unaofuatia. Watajua pia nani ambao wanamsaidia kwenye benchi lao. Alafu baada ya hapo sasa tunakwenda kutangaza majembe mapya ambayo yanaingia ndani ya timu yetu inshallah.
Naam, wakati hayo yakijiri, dawati la MshikemshikeViwanjani tumepita mtaani kujua maoni ya mashabiki wa klabu ya Yanga kuhusu wachezaji wanaoachwa, hususan Bernard Morrison ambaye kwa jicho la kisoka ni mchezaji mwenye kipaji cha hali ya juu.
Kwa nini tunaanza na Bernard na wapo waliokuwa thank you kabla yake? Kuna nini? Lakini tu napenda kusema hivi, mpira ndugu yangu sasa hivi ni biashara. Na katika ile biashara ndio maana kuna kuwa na kitu kinachoitwa mkataba, makubaliano ambayo mnayolingana nayo. Bernard Morrison alikuwa mchezaji wa Yanga na kacheza, hatusemi kwamba hakucheza. Haya mambo mengine yaliyokuwa yakijitokeza tunasema ni hulka, si issue, isipokuwa muda wake umefika na viongozi wakaangalia kwamba je, bado tuwe naye au tusiwe naye, hili silijui.
Kuwaacha baadhi ya wachezaji, manake tuamini uongozi kwamba msimu ujao still utaendelea kuwa mzuri, kwa sababu hata hawa wachezaji ambao Sasa hivi ametupa mafanikio kwa hii misimu miwili, pia ni uongozi ambao ulifikia. Alafu ukijaribu kutizama kiundani kwamba huyu Engineer Hersi ambaye pengine tunajaribu kumpuuza sasa hivi ndiye ambaye alisajili wachezaji wengi zaidi kuliko ambavyo tunafikiria kwamba sio anawaacha alafu hatutaweza kupata wachezaji wengine wazuri, lakini yeye ndo aliwasajili yeye mwenyewe directly, sio kocha. Inawezekana alipata ushauri wa kocha, lakini asilimia kubwa ya wachezaji wetu wazuri yeye ndo aliwasajili, akiwemo hata huyo Morrison pia.
Yanga ijayo itakuwa nzuri zaidi ya hiyo iliyopita, kutokana na uongozi uliokuwepo uliosajili wachezaji hawa tunaona wazuri sasa, na imani bado upo, ni uongozi ule ule bado upo. Kwa hiyo imani timu itakuwa nzuri tu, hamna matatizo yote, mashabiki wakae watulie, mambo mazuri yanakuja. Wachezaji wapo wengi, muhimu ni uongozi wa makini katika kuchagua wachezaji. Na imani yangu amecheza mashindano makubwa haya, umeona wachezaji wengi tu, na imani magepu yote yatazibwa, hakuna shida. Ubingwa uko pale pale, hamna tatizo lolote. Tuna imani hiyo mashabiki, tusio na hofu yoyote yani.
Na wakati huo huo, mkutano mkuu wa wanachama wa klabu ya Young Africans utafanyika Jumamosi hii Juni 24 kujadili mambo mbalimbali. Ofisa habari wa klabu hiyo Ali Shaban Kamwe amezungumzia maandalizi ya mkutano huo yanavyokwenda mpaka sasa.
Mchakato mkubwa ambao unaendelea sasa hivi ndani ya klabu yetu Young Africans ni kuelekea mkutano mkuu wa wanachama ambao utafanyika siku ya Jumamosi inshallah, na utafanyika kwenye ukumbi wa Mwalimu Nyerere pale. Ni mkutano wa mwaka katiba, uongozi wa Young Africans utakwenda kukutana na wanachama, na tayari club tumeshatoa orodha ya matawi yote ambayo yamekidhi vigezo wa kuhudhuria mkutano huu, lakini pia tumeshatoa viongozi ambao wanatakiwa kuhudhuria kwenye mkutano huu kwa mujibu wa katiba ya Young Africans inavyoelekeza. Nafikiri utaona tofauti kidogo ya maandalizi ya mkutano wetu wa Young Africans na mikutano ya vilabu vingine. Sisi tuna focus zaidi kwenye weledi kuhakikisha tunapunguza chaos na tunazingatia yale matakwa ya katiba ambavyo yanaelekeza. Kwa hiyo niwaambie wanachama wote ambao wanapata nafasi ya kuja kuwakilisha wanachama wenzao, mashabiki wa Young Africans, waje kutumia haki yao ya katiba kwenye mkutano mkuu kuzungumza na viongozi wa Young Africans, kujua mwaka huu mmoja uongozi wa Young Africans chini ya Engineer Hersi Said yapi yamefanyika na mipango ikoje kuelekea msimu ujao.
Tuondoke mitaa ya Twiga na Jangwani na kwa sasa moja kwa moja tuelekee viunga vya Azam Complex Chamazi, ambapo kiungo fundi wa kandanda James Akaminko ameongeza mkataba wa miaka miwili kuitumikia Azam FC na sasa yupo yupo sana mpaka 2026. Akaminko ni miongoni mwa wachezaji bora wa kigeni ambao kila kocha anatamani kuwa naye kwenye kikosi chake, na kuna wakati klabu ya Young Africans ilituma barua ya kuulizia bei yake kwa matajiri wa Chamazi. Ofisa habari wa Azam Hasheem Ibwe amesema baada ya kuaga baadhi ya wachezaji, zoezi linaloendelea kwa sasa ni kubakisha wachezaji wao muhimu.
Tumetazama namna bora ya kuwabakisha wachezaji wetu wengine wabaki ili tuone ni kwa namna gani wanaweza wakawa ni sehemu ya timu kwa msimu ujao, lakini wakiwa comfortable zaidi. Lakini pia kuingiza majina mapya kwenye kikosi kunahitaji uwe tayari hawa ambao wako kwenye wakati mzuri. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi ni ku extend kwanza contracts za wachezaji ambao walitufanyia kazi nzuri msimu uliopita na msimu mwingine pengine nyuma, kwa wachezaji ambao tumeamua kusalia nao na tukiwa tunajua kwamba tuna mashindano makubwa na magumu ambayo yanafuata mbele yetu. Baada ya hapo sasa ndio tunaingia kwenye kipindi cha usajili wa wachezaji wapya wa kigeni pamoja na wazao ambao kwenye timu yetu. Kwa hiyo Bajana amebaki kama ambavyo watu wameona baada ya kelele nyingi mitandaoni kwamba anaondoka Azam Football Club, lakini watu wameshuhudia ndoa nyingine ya miaka 3. Na baada ya hapo tunaendelea kuboresha mikataba ya kila mchezaji ambaye tunahisi huyu ni mchezaji wetu kwa future. Na baada ya hapo then tutaanza kuangalia ni majina gani ambayo yanatubeba kwa ajili ya msimu ujao.
Wakati huo huo, Hasheem Ibwe amekwenda mbali zaidi na kutamba ya kwamba usajili wao unaokuja unatisha kwa sababu wamejipanga kuleta wachezaji wa kiwango cha juu sana.
Wachezaji ambao wamecheza kimataifa, hilo naomba nilikiri mbele ya watazamaji wa Azam Sports HD kwamba aina ya wachezaji ambao wanakuja ni wa hadhi ya Azam Football Club, na ili iwe hadhi ya Azam Football Club maana yake huwe ni mchezaji ambaye una msaada local na international.
Kwa hiyo wengi ambao wanaingia ni wachezaji ambao wameshacheza CAF Champions League na wameshacheza Confederation Cup na wana uwezo wa kuisaidia timu yetu kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa mafanikio. Ni jambo ambalo tunajua kwamba tunaweza kulitekeleza kwa ukubwa wa namna gani. Ni wachezaji ambao wanajua kwamba wanakuja kuvaa majukumu ya kiasi gani. Ni wachezaji ambao sidhani kama wapinzani wanatamani tukutane hivi karibuni, sidhani.
Huu ni MshikemshikeViwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed. Bado tunaendelea kuangazia taarifa ambazo zimeshika hatamu kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo, lakini kwa sasa tunakwenda kwenye mapumziko mafupi tu. Nikusihi endelea kusalia papo hapo ulipo. Asante kwa kuendelea kusalia papo huku ukiselelea matangazo haya mubashara kabisa, na kama ndio kwanza unajiunga nasi, basi nikusihi mtazamaji, endelea kujongea kwa shauku. Huu ni MshikemshikeViwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed. Tamasha la Wape Tabasamu linaloendeshwa na wachezaji wawili wa Young Africans, Kibwana Shomari na Dickson Job, litafanyika Juni 30 mwaka huu, likiwa na lengo la kuchangisha fedha kwa ajili ya kusaidia uzazi salama kwa kizazi bora. Tamasha hilo litasindikizwa na mechi ya kirafiki kati ya wachezaji marafiki wa Kibwana Shomari na wachezaji marafiki wa Dickson Job. Mratibu wa tamasha hilo Lugano Mwantobe anaelezea mambo yatakavyokuwa.
Wape Tabasamu ni tamasha la hisani lililoandaliwa chini ya uongozi wa wachezaji Dickson Job, Kibwana Shomari na Abutwalib Mshery, tukiwa na kiongozi manager George Job. Tamasha hili lilianzishwa rasmi mwaka jana 2022 kwa kuzinduliwa kwa msimu wa kwanza uliofanyika pia mkoani Morogoro katika uwanja wa Sabasaba. Tulikuwa na mchezo wa hisani baina ya timu Dickson Job na timu Kibwana Shomari. Lengo la tamasha hili ni kurudisha kwa jamii, kwa maana ya kwamba wamekuwa wana support wachezaji wetu kwa msimu mzima, wamekuwa wakiwashabikia na sasa ni wakati sahihi wa wao nao kwenda kujumuika nao pamoja katika kupeleka faraja katika jamii.
Naam, naye meneja wa wachezaji Kibwana Shomari na Dickson Job, Joe Job, ameelezea malengo ya tamasha la Wape Tabasamu kwa mwaka huu 2023.
Msimu uliopita tulilenga kwenye maeneo matatu. Tulilenga kwenye wodi ya wazazi hospitali ya mkoa Morogoro mjini, lakini tukalenga kwenye watoto wenye matatizo ya akili wenye mtindio wa ubongo, lakini tukalenga pia kwa watoto yatima. Kwa hiyo tulilenga maeneo matatu msimu uliopita na tulifanikiwa kwa kiasi kikubwa. Hatuwezi kusema kwa 100%, lakini sio kwa kiasi kidogo, ni kwa kiasi kikubwa mno. Kwa hiyo msimu huu tumekuja na kitu tena, same thing, hii event ya Wape Tabasamu ambayo itakuwa na mwendelezo, lakini dhima ya msimu huu ni tunasema uzazi salama kwa kizazi bora, kwa maana kwamba tunaenda kulenga kabisa kwenye swala la uzazi. Tumetoka kwenye hospitali ya mkoa pale Morogoro mjini, na msimu huu tunapeleka kwenye Morogoro vijijini. Tutakuwa kwenye hospitali ya Mkuyuni, tunapeleka mahitaji kule. Kwa hiyo tuna mahitaji ambayo tumeyakusanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hospitali ya wilaya ya Mkuyuni inaenda kukaa sawa. Na kwa nini tumepeleka Mkuyuni? Tumepeleka Mkuyuni kwa sababu kuu kadhaa. Kwa sababu msimu uliopita tulipeleka Morogoro mjini, na msimu huu tunapeleka Mkuyuni, ni inapatikana Morogoro vijijini.
Haya ni taarifa hiyo ya Kibwana Shomari na Joe Job, lakini pia umemsikia meneja wa wachezaji. Wachezaji nyota wa kandanda Fiston Kalala Mayele, Simon Happygod Msuva, Faisal Salum maarufu Feitoto, Salum Abubakar Salum maarufu kama Showboy wamethibitisha kushiriki tamasha la Wape Tabasamu Juni 30 uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro. Tazama namna Kibwana Shomari na Dickson Job walivyowapigia simu mubashara wakati wa kuzungumza na waandishi wa habari.
Zungumza, watu wanakusikia, uthibitisha uwepo wako.
Mimi nakumbuka mwaka jana tulifanya hiki kitu na kimeenda vizuri tu na tumeweza kufanikiwa kushinda. Lakini uwepo wangu mimi naamini washabiki watakuja kwa wingi, wapenda mpira, na hiki kitu tunachokifanya ni tunafanya kwa ajili ya kuchangia jamii yetu inayotuzunguka. Kwa hiyo mimi kama Simon Msuva nitakuwepo tarehe 30, nitaungana na wanamorogoro wote na wapenda soka wote.
Tungo.
Hey, Faisali.
Niambie ndugu yangu.
Vipi Zanzibar?
Alhamdulillah bwana, sijui uko poa.
Upo live hapa mwanangu, thibitisha uwepo wako siku ya tarehe 30 Ijumaa Morogoro katika uwanja wa Jamhuri. Unasikilizwa na wananchi na Watanzania wote.
Inshallah kwa Mwenyezi Mungu bwana. Mimi timu Kibwana nitakuwepo tarehe 30 uwanja wa Jamhuri Morogoro. Nitakuwepo mapema tu ndugu yangu kuja kumsupport Kibwana Shomary, au unaweza kumuita kiungo.
Kamanda, kamanda.
Wewe zamu yako tayari?
Embu waambie. Tunaenda kutetema Morogoro, waambie.
Ehe.
Bwana, na mimi Morogoro takuwepo tarehe 30, takuwepo na naomba watoto wa Morogoro
Ye nani? Huyo nani?
Haya baba, tunatetema mara ngapi? Tunatetema mara ngapi?
lazima kutetema Morogoro.
Yeye peke yake bwana King Mayele hawezi kufunga. Lazima kuna mtu mmoja hivi nimtafute hapa, Master Pasi. Babu Kaju.
Anko, salamu alaikum.
Master Pasi.
Vipi ankoli?
Kama kawa uko live ndugu yangu, uko live.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam ndugu yangu.
Mbona watu wamefurahi sana jamani?
Wamefurahi kukusikia.
Kwema huko?
Jamani, anauliza kwema? Amekusikia babu, endelea.
Basi mimi nitakuwepo tarehe 30 Morogoro kuja kuwasapoti ndugu zangu Job na Kibwana katika mchezo huo. Inshallah tuombe uzima, tutakuwa pamoja.
Ni jambo la kutiliwa mfano kweli kweli. Timu ya vijana ya Simba chini ya miaka 20 imeanza kwa suluhu dhidi ya Kagera Sugar katika mchezo wa kundi D ligi ya vijana inayoendelea muda huu uwanja wa Azam Complex Chamazi. Katika mchezo huo kila timu ilitengeneza nafasi ya kufunga magoli, lakini haikuwa rahisi kwa washambuliaji wao kuziona nyavu. Mchezo mwingine uliochezwa kuanzia majira ya saa 10:15 jioni ni wa kundi B kati ya timu ya vijana ya Yanga chini ya miaka 20 dhidi ya timu ya Dodoma Jiji na kushuhudia Yanga ikichapwa goli 1-0, goli pekee la ushindi kwa Dodoma likifungwa na Zidane Sereri, na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa Azam Complex.
Kila manager pale anamtuma jaribu kutafuta nafasi kama anaweza kufanya jambo, ingiza pia Dodoma Jiji katika dakika za lala salama, katika wakati ambao kila mmoja anatafuta kufanya kila anachoweza.
Naam, mchezo mwingine unaoendelea hivi sasa ni mchezo wa kundi D kati ya vijana wa Azam FC chini ya miaka 20 na Ihefu Sports Club. Taarifa zilizopo ni kwamba Azam, kama ambavyo unashuhudia kwenye runinga, wanaongoza bao 1-0 na mchezo upo dakika ya 42 ya mchezo. Mwisho wa MshikemshikeViwanjani kwa siku ya leo. Yumkini ya ziada yako mengi sana, lakini kwa leo tunakwamia hapa na tunaweka nukta. Kesho nayo ni siku panapo jaala yake Mwenyezi Mungu. Asante na usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake.